Bodi ya zabuni ya Wakala wa Ufundi na Umeme TEMESA iliidhinisha ukarabati wa boti hii kufanywa na kampuni iliyoshinda zabuni hiyo ya MS Songoro Marine Transport ya Mwanza kwa gharama ya shilingi milioni 576 bila ongezeko la VAT. Boti hii imekarabatiwa kulingana na viwango vinavyotakiwa kimataifa, yani AMO standards. Aidha, ukaguzi umefanywa na wakala wa meli Tanzania TASAC ambao wawakilishi wake tumewatambua hapa. Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kupitia Wakala wa Ufundi na Umeme umetekeleza miradi mingine ya ujenzi wa boti za kusafirishia wagonjwa, yani ambulance boats tatu kwa ajili ya mikoa ya Lindi, Geita na Mwanza kama ifuatavyo. Ujenzi wa boti mpya tatu za kusafirishia wagonjwa, yani ambulance boats, kati ya hizo mbili utakazozipokea hapa leo baada ya ujenzi wake kukamilika. Boti nyingine moja tayari imeshakabidhiwa mkoa wa Lindi kwa mkuu wa mkoa wa Lindi.
Kukamilika kwa boti hizi kunazidi kutupa uhakika wa kuimarika kwa usalama na kutatua changamoto mbalimbali zikiwemo za wagonjwa kuchelewa kufika sehemu ya kupata huduma za afya. Dhamira ya serikali ni kutaka kutoa huduma iliyo bora kwa wananchi wake na kusaidia kukuza uchumi wa nchi yetu. Katika mwaka wa fedha 2020/2021 serikali ilitenga jumla ya bilioni 16 milioni 785 laki 736 kwa ajili ya miradi ya vivuko zikiwemo boti, miundombinu yake pamoja na maegesho, ambayo vitu vyote hivi vinatekelezwa na Wakala wa Ufundi na Umeme. Fedha hizi zinatokana na mfuko mkuu wa serikali na mfuko wa barabara.
Na haya ndiyo matunda ya kuchagua wabunge wajanja. Wakati wengine wanahangaika kuomba katiba, sisi katiba yetu ni shida za wananchi, ndio waliotutuma kwenda kuziomba. Ndio maana wakati watu wanang'ang'ana na maandamano, sisi tunang'ang'ana na maendeleo. Tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa msaada mkubwa ambao imetupa. Kuna boti iko pale pembeni pale, ni kama hizi hizi tunazokabidhiwa, ni ya wenzetu wa Buchosa, walipewa kwa ajili ya Mesoro, na ina matengenezo machache tu ya milioni 6, lakini imetupwa pale. Sasa tusije kwenda kugombania zile za kwetu, kwa sababu ni mkoa wako. Ninaomba umwambie mkurugenzi atengeneze ya kwake, ili wasije kuanza kuazimazima upande wa kwetu ambako sina hii, na kuhakikishia tutaenda kuitunza. Ni milioni 6 tu, kila kitu ni kizima, kila kitu kiko sawa, na halmashauri ya Buchosa haiwezi kukosa shilingi milioni 6. Nitakuomba ukiwa unataka kuiangalia iko pale.
Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza viongozi wa serikali chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan kwa utekelezaji wa ilani kwa kishindo. Kwa muda mfupi ameishafanya mambo mengi na wananchi wanayaona. Ni juzi tu amepokea tena ndege. Lakini katika mkoa wetu wa Mwanza tulikuwa tuna vipaumbele, na katika ilani yetu tulikuwa na vipaumbele. Ilani ibara ya 83 tulisema tutahakikisha tunaendeleza na kuboresha sekta ya afya. Sasa sekta ya afya ni pamoja na kujua kwamba maisha ya watu lazima tuyajengee uwezo wa kwamba lazima wapate afya bora, wapate huduma bora, wapate vifaa tiba. Ibara ya 83 tuna sasa kwa leo tunapokuja kuzindua hizi boti za uokozi, ambulance tena za kisasa zenye uwezo mkubwa na spidi kubwa na rada na GPS. Ni kwa kweli tunahitaji kusema pongezi kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais.
Chama kimeona, ilani imeona kwamba kipaumbele ni kuokoa maisha ya watu, sio misafara ya viongozi kukagua miradi, kutumia boti za wagonjwa. Hapana. Kama vile ambavyo hatutumii ambulance kufanya ziara kukagua miradi. Mheshimiwa, unafahamu, huwezi ukachukua ambulance ukamweka mkuu wa wilaya na mkurugenzi kwamba anaenda kukagua miradi vijijini au mjini. Hapana. Hivyo hizo boti ni ambulance, ni mahususi kwa wagonjwa, hivyo zitunzwe, zisifanye kitu kingine, wala zisishiriki kusafirisha bidhaa haramu kwenye ziwa Victoria kwa kivuli kwamba kuna mgonjwa. Unaweza kukutana na ambulance unaipisha barabarani, kumbe inapeleka magendo.
Isiwe kwa boti hizi kwenye ziwa Victoria. Hivyo niwaombe pia uongozi wa wilaya ya Ukerewe na Geita mzitunze boti hizi ziweze kudumu na kuendelea kutoa huduma stahiki iliyokusudiwa ya kuondoa adha ya usafiri kwa wagonjwa kwenye maeneo hayo.